Afueni kwa wanaotaka kusafiri nchini, kwani kuanzia mwezi ujao wataingia nchini bila kutakiwa kuwa na cheti cha usafiri, yani visa. Rais William Ruto ameyasema haya huku akitilia mkazo suala la matumizi bora ya ushuru, akikariri kuwa amejitwika jukumu yeye mwenyewe la kuhakikisha hakuna hela zinazopotea. Frederick Muitiriri ana taarifa funguzi ya hotuba ya rais katika sherehe za 60 za Jamhuri uwanjani Uhuru hapa jijini Nairobi.
Kwa heshima naomba sote tumkaribishe.
Sherehe za 60 zilianza na bwembwe za wanajeshi wa Kenya KDF wakimkaribisha amiri jeshi wao mkuu na Rais William Ruto. Kwa zaidi ya saa moja itifaki za jeshi zikafuata.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukabidhi.
Baadhi ya wageni waalikwa walipewa nafasi ya kuzungumza na kuwatakia Wakenya heri. Vilevile, kinyume na kawaida yake, naibu wa rais alikuwa mchache wa maneno.
Our beloved President Dr. William Ruto is implementing a radical plan, the Kenya Kwanza Plan for socio-economic transformation.
Rais alitanguliza hoja ya deni kubwa la taifa, serikali ya Kenya Kwanza ikisema kilikuwa kizungumkuti ilipoingia uongozini. Lakini sasa
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Wakenya wanapoendelea kuteta kuhusu ushuru wa juu, rais akawa mwepesi wa kuitetea serikali yake kutokana na kupotea kwa fedha za umma kupitia ufisadi.
I also give my personal undertaking to support the timely prosecution of all those involved in corruption.
Rais akisema ni uongozi wake ambao utaikomboa Kenya na kuonekana kuashiria kuwa hajutii kuongeza ushuru katika sekta tofauti tofauti.
Our savings as a percentage of GDP is dismal. The gap between the rich and the poor has not reduced. Many, especially young people, don't have jobs, and our revenues as a percentage of GDP remain low.
Katika hali inayoonekana kama hatua ya kuwavutia wawekezaji, Kenya sasa imefungua milango yake kwa ulimwengu wote, tangazo ambalo litabadilisha sera nyingi za nchi.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Kenya sasa inaungana na mataifa kama vile Ushelisheli, Gambia, Benin na Rwanda kwa ruhusu wa Afrika kuingia nchini zao bila stakabadhi hiyo muhimu. Kinaya cha leo kikiwa ni kukosekana kwa hata rais mmoja wa ukanda wa Afrika Mashariki isipokuwa rais wa visiwa vya Zanzibari Hussein Mwinyi na mke wake. Wanapoondoka wageni ambao walikuwa wamealikwa kwenye hafla hii ya siku ya Jamhuri ya 60, ni afueni kwa wale ambao watakuwa wakitaka kuja humu nchini, kwani kutoka Januari watakuwa wakiingia humu nchini bila kile cheti cha usafiri. Frederick Muitiriri, NTV, kutoka uwanja huu wa Uhuru Gardens.